I&M Bank, tuko upande wako.
Na chama chake, Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa baraza wa Dodoma hii mkoa, wajumbe wa baraza wa taifa, mwenyekiti wa umoja wa vijana Kheri James na umoja wa vijana na wazazi wote, asante sana. Muda hautoshi kushukuru wote, lakini naomba nishukuru familia yangu sana kwa support kubwa ambayo wamenionyesha mpaka sasa kufikia hapa. Mheshimiwa Spika, ikiwa leo ni siku ya saratani duniani, mimi kama mtu mwenye ualbino nimeomba niongee leo ili niwaambie umma kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri sana kwa watu wenye ulemavu au watu wenye ualbino. Amefanya kazi nzuri sana. Amenunua mashine ambazo zinasaidia kuondoa tatizo la saratani. Hizi mashine ziko 7 katika mikoa ya Singida, Iringa, Mara, Lindi, Zanzibar na kwengineko, mikoa 7. Lakini naomba nimuombe Mheshimiwa Rais, namuomba sana Mheshimiwa Rais kwa huruma yake, kwa uwezo wake, kwa kupenda kwake wanyonge, aongeze hizi mashine zitapakae mikoa yote, kwa sababu hizi mashine, mimi ni shuhuda wa hizi mashine. Nilikuwa na alama hapa shingoni kwangu ambayo ilikuwa ingeweza kunipelekea kupata saratani. Hii mashine imenisaidia mimi kupona leo hii ninapozungumza hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, pia naomba serikali yako tukufu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, naomba kwa sababu ni sikivu sana, iongeze idadi ya lotion kwa watu wenye ualbino. Hizi lotion zinatusaidia sana Mheshimiwa Spika, zinatusaidia kuondoa tatizo la kupata mionzi ya jua, hili tatizo ambalo linatufanya sisi tusiishi kwa amani, tupate saratani. Mheshimiwa Spika, natamani kila mbunge aliyekuwepo hapa aone jinsi gani, aende Ocean Road aone jinsi gani saratani ya ngozi inavyotumaliza na namna gani saratani ya ngozi inavyotuua. Na hata hivyo, hata lifespan yetu ni miaka 35. Hapa nipo na miaka 33 naingia miaka 34 tarehe 7 mwezi wa pili kesho kutwa. Nashukuru Mungu kwa sababu familia yangu imeweza kunitunza na labda pia wamekuwa na uwezo kwa muda mrefu kunipa haya mafuta, lakini si kila familia ina uwezo wa kupata haya mafuta. Lakini pamoja na yote haya pia naomba nimshukuru Rais mara ya mwisho kabisa, nimwambie Mheshimiwa Rais asante sana kwa miaka 5 aliyoingia yeye, ameondoa lile janga kubwa lilokuwa linaumiza Watanzania, lilokuwa linawaumiza na kuwaliza, lilimliza waziri wetu mkuu katika bunge hili tukufu, janga la kuwaua watu wenye ualbino. Imani ile potofu imeondoka Mheshimiwa Spika, na sasa hivi tunaishi kwa raha, tunaishi kwa amani, tunajidai. Asante sana Mheshimiwa Rais, sana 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 sana. Lakini Mheshimiwa Rais, naomba nikwambie tena, umejali sana watu wenye ulemavu. Sasa hivi kila shule inajengwa kwa kuzingatia mazingira mazuri kwa watu wenye ulemavu kupita. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nakuomba uboreshe mazingira ya vyoo kwa ajili ya afya. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba niunge hoja. Naungana na hoja. Asante sana.
Nimepata tabu kukukatiza Mheshimiwa Keisha. Hapana, basi tena. Siku nyingine nitakufikiria, leo muda umebana kidogo. Jamani, Mheshimiwa Keisha Khadija Shabantaya ni dada wa watoto watatu. Na wakwake. Kwa hiyo waheshimiwa, tunaendelea. Nishamtaja Mheshimiwa Miraji Mtaturu. Mheshimiwa Miraji.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.